Vizuri tu isianguke.
Na?
Sema ishike vizuri isianguke. Sasa
No.
kama kuna la kuniambia niambie, kama hakuna, kwa sababu kuna listi ya watu wangu takribani 10,000 na kitu, mko watu watatu ambayo imerudi mstari wa positive kwa wiki. Sasa nami nilikuahidi baada ya Ramadhani, baada ya siku mbili tuonane, Idi ya tatu,
Idi ya tatu ndio leo,
na kwa uwezo wa Mungu tumekutana saa 9:16
baada ya nusu saa.
baada ya nusu saa. Lakini nilikwambia, ndio maana nataka uniulize, kwa sababu labda kuna question yote, kuna kitu chochote tuambiane. Kama hakuna basi
Sasa maanake results ndio ziko tayari.
tutazipata hapa, si tuko kwenye kuzoea sio nini.
Okay, tunasubiria majibu ya okay, nishakufahamu.
Sasa kuna kitu huenda kuna kitu ambacho wewe kinieleza mimi nitaweza kujua.
Ndio,
Mimi kwa itikadi yangu
ndio,
na ninavyo uzoefu wangu wa miaka 30, unajua ukipata negative alafu ukakaa muda ikaja positive, kwa akili yangu au uzoefu wangu huwa sio positive.
ndio,
Uzoefu wangu na ujuzi wangu huwa naamini kwenye yale madini yanayozalisha damu, ukila ARV kwa muda mrefu, sawa, madhara yanakuwa ni yale. Sasa ule mzunguruko wa damu baada ya muda fulani huwa unakutana nayo, sawa. Ndio maana nikasema tuingize kwanza damu mpya ambayo inatokana na matunda ili isaidie kuiosha ile damu yako ya zamani, alafu sasa ndio tuje tuisafishe.
sawa.
Kwangu mimi nilikuwa sina hofu kabisa kama mtu huyu ni positive, nilikuwa sina.
Na mimi sina hofu pia.
Haya, kipimo chako hichi hapa, kwa utaendelea kuisafisha. Mimi nimemaliza. Nafikiri ukitizama kile cha kwanza na hicho ni tofauti. Sasa wewe unakwenda nje,
Sasa hii ni mstari mmoja, sio? Au
hata macho yako yasadiki bwana.
maana kuna kwa mbali kuna
Kuna kwa mbali kuna hii kitu, hebu leta nikuoneshe hapa. Unaona kuna kwa mbali huku inatengeneza kama mstari, sawa, lakini nimetumia dakika 4 na kitu.
ndio, ndio
Sasa ukiendelea kunywa hii mstari utapotea, ndio ule mdogo wa mwisho utafutika.
ule mdogo ule.
Kwa hiyo tutarudia tena. Nilikwambia wakati nakuja umenipigia simu tutafanya mara mbili, ambao leo Alhamisi au kesho.
Leo Jumatano.
Leo Jumatano. Nikasema Alhamisi, Alhamisi ukasema ni kesho. Nikamwambia tutarudia kwa mara nyingine.
Kwa hivyo turudie kesho
Tutarudia kesho.
au
Kesho mimi sikupenda kesho. Kesho
wowote vile.
Mimi ningependa turudie kesho Alhamisi, Ijumaa siku fupi. Ningependa turudie Jumamosi.
Sawa, bora zaidi.
Jumamosi kutakuwa kuna nafasi pana.
Ndio.
Na mimi nitaka tunywe, sio hata kama hao wa Kenya nimeambiwa warudie. Sasa hiyo nitaka tupate kwenye saa 3, tukae saa 1, tupate mara 3. Yaani kuwe pure kabisa negative ambayo haina mashaka yote.
Na nije na vitu hivyo hivyo.
vile ni vile vile. Tu ni hivyo hivyo.
Kwa hivyo nije ya dozi 3 kwa hiyo.
Dozi 3.
Kwa hivyo 12 nini
Malimao manne. Manne mara 3 utapiga hesabu hapo.
Asi ndio hivyo, nimeshakwambia 12 na karafuu 6 Na vitunguu saumu vitatu,
vijiko 6. Hata kimoja kinatosha.
Punje, maana umesema punje 3, nikileta kimoja kitatosha.
Kitatosha.
Punje 7 kitatosha. Itakuwa kimoja. Sasa kuna kuchukua majibu.
Basi,
Uliniambia kama viral load nikacheki, sio nakumbuka. Baada ya kunywa ile dawa ya kusafisha damu. Nimekwenda Muhimbili. Nikaenda Muhimbili, kwanza nimekwenda Mwananyamala. Wakaniambia hawana kipimo, tutakupa transfer Muhimbili. Wakaniandikia barua kila kitu, nikaenda Muhimbili. Muhimbili wakanipokea na wakanichukua test na nini. Wakaniambia baada ya siku 7 za kazi. Kwa hivyo ukiangalia nilikwenda Alhamisi. Kwa hivyo ukitoa na masikukuu na nini bado mpaka wiki ijayo ndio nitapata majibu. Lakini katika nilipokuwa na kwenda kuchukua tarehe ya kupata majibu, akaniambia majibu yako yametoka ya tarehe 28 mwezi wa pili. Sasa ni ya wapi? Ni ya Seifi. Nilipokwenda kupima Seifi siku zile, ndio nikakuletea majibu ile 1,230,000. Naomba unisikilize vizuri, samahani nachukua wakati wako, lakini hapo is very very serious and very important. Na yote nakumbuka maneno yako ya kusema hawa si wa kweli. Basi nikaamba majibu, ikaingia pale na ilikuwa time ya kusali dhuhuri. Nikaenda kusali dhuhuri, kwenye sala nikasema, mbona nafuata yale majibu ya wapi? Pale pale Muhimbili. Basi nilipomaliza nikarudi, nikaambia, nikamkuta mtu mwingine wa kiume, kijana wa kiume. Nikamwambia bwana, leo nimefanya test tena ya viral load, lakini kuna majibu niliyofanya kabla ya mwezi, nayataka yale. Nimepata ya viral load, lakini CD4 bado wameniambia. Wale wananiambia pale pale Muhimbili. Kumbe wale Sefi wanapeleka Muhimbili. Sefi Hospital ile wanapeleka Muhimbili. Basi yule jamaa kuangalia akashtuka. Akaanza kupiga simu kwa wakubwa, kwa nini? Kaniambia subiri kidogo mzee. Umeona sasa hadithi yenyewe hapo? Kaniambia subiri kidogo. Alafu mwisho alipomaliza akatoka nje akaniambia njoo mzee nikueleze sasa. Sasa naweza nikakueleza, nishaongea na wataalamu na nini. Bwana, hizi testi tumekwambia urudi tena, ndio maana umerudi. Tumekwambia urudi tena. Zilikuwa hazionyeshi chochote kwenye viral load wala kwenye nini CD4, haziko sawa. Unaona hapo? Nikamwambia sawa. Ndio maana tumekwambia urudi tena. Kumbe wale Muhimbili wamwambia huyu mchukuliani damu tena mumpime kwa ajili haionyeshi results. Wao wakanipa results 1,200,000 na hakuna hiyo. Na CD4 hakuna kabisa. Wameandikia 82. Na hizi nazo hapa nimekutumia hata wewe.
Kuna WhatsApp.
Sasa nitapokwenda kuchukua majibu, nitachukua na majibu yale ya mwanzo waniprintie. Alafu na kwenda kule mimi kudai pesa zangu. Au unataka tuseme fanye nini? Maanake unaona wanakuwa ndio hivyo hivyo. There was no results. Na wao wametumia results officially.
Hapo tutasema nini?
Unaniomba ushauri, unanihadisia?
Na kuomba ushauri sasa, sio na kuhadisia.
Huu ushauri
Maana tayari wale hizi results za uongo wamenipa. Na hospitali inayojulikana ni private, ni Safi Hospital. Na nimelipa 290,000 na ngapi? Na huku Muhimbili sikulipa zero. Shilingi 6 tu ya kumwona daktari Mwananyamala basi. Wakanipa na transfer letter 6,000, sorry. Na haupei chochote zaidi. Na kumbe wote wanapeleka pale. Hospitali zote za private wanapeleka pale kumbe. Hakuna hizi private zilizokuwa na mashine ya kufanya viral load na nini. Hicho ndio kitu mimi nilichojua. Na jina nimeliona, wamesema Juma, mbona wameandikwa miaka 70 hapa 71, nikamwambia hii labda imekosea watu wao nini. Na wao hawajui kama imetokea wapi ile. Wao wanajua kutest kwenye system inaonyesha tu basi. Sasa inaweza kuwa hata majibu hayajakwenda kule, hauwezi kujua. Sema yule kijana amenifahamisha vizuri, kasema nataka nikufahamishe kitaalamu, manake hizi bwana test hizi ulivyofanya haionyeshi chochote, viral load hakuna kitu, wala CD4 haionyeshi kitu. Unaona? Kwa hivyo ndio maana wamekuomba uje kufanya tena. Wao wanafikiria nimekuja kufanya tena kwa hii baada ya mwezi kamili.
Haya bwana, mimi nashukuru kwa kuniomba ushauri. Basi wewe nenda tumalize zoezi letu Jumamosi. Tumaliza Jumamosi tutazungumza.
Tutajua nini la kufanya.
La kufanya.
Na baada ya kupata majibu yale yote
Majibu yote yatakuwa umeyapata.
Inshallah.
Haya, basi tupa tu bwana.
Hii. Nishachukua picha.
Haya, asante.
Shukrani.